Solidarity forever, we shall always fight for our rights.
Na tunaitisha Inspector General of Police, all mandated authorities ambao wako chini ya county gatuzi hili la Kilifi, they take this matter very serious. Tunataka haki ikaweze kufanyika kwa sababu sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu ndani ya Malindi na the whole country, we are not safe. We are not safe kwa sababu our lives are at risk, are at danger kwa sababu ya watu kama vile Amina Mnyazi. Na sisi tunataka aweze kushikwa na yule mtu wake ambaye anaitwa Mapenzi kutoka pale Kakoneni ambaye anamrepresent ashikwe na afunguliwe mashtaka.
It is extremely unfortunate. And these politicians that we have, they think that they own this country. Because you're a member of parliament, you feel you will decide who comes, who goes, who holds a meeting, who holds a baraza, and you are very mistaken. And this is what we want to communicate. Kenya is a free country. Everyone and anyone has any right to hold a meeting, to hold discussions, to deliberate on matters that affect the people there and matters that affect the country in general.
Ni wazi na ni dhahiri kwamba hii nchi wanasiasa wanaichukulia kama nchi ni yao. Kama wanaharakati, hali yenye imefikia mahali tumefikia, hatutaacha kuhamasisha jamii, hatutaacha kuinject, hatutaacha kuexpose vitu wenye hawavifanyi katika jamii. Sisi ni kuwaelimisha jamii, sisi ni wa kuwafungua jamii macho kwa leaders ama viongozi wanaowachagua. Iweje sisi tuweze kuwa attack watu wa wanawake waliokuwa pale katika ile gari, walikuwa na malengo gani? Hatutanyamaza na wakati kama huu na karne hii iliyofikia hapa, hii nchi si nchi ya watu tena kutishiwa maisha.